Na mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo nipo na Pretty Kind baada takriban miezi miwili kuachiwa huru. Watu kwa wanatarajia kuachia kazi, ila tunaona kimya kidogo. Pretty, inakuwaje?
Mambo fresh, niambie.
Kama kaa. Mashabiki wako kwa wategemea baada ya wewe kuachia huru utatoa ngoma au utatoa movie, tunaona kimya kwa sababu gani?
Yaani unajua nikwambie kitu? Nitaachia kazi lakini sio kwa sasa hivi, bado naweka mambo yangu fulani hivyo sawa. Unajua kazi pia tunatumia hela. Kama ni movie lazima utumie pesa kuandaa ile movie, hata kama kuiachia pia inatakiwa utumie pesa. Na kuhusu mziki pia tunarekodi video kwa kutumia hela. Sio kwamba tunafanya tu, lakini sio ni mipango tu, hivi karibuni nitaachia kazi.
Au umesema kwamba swala la hela, ina maana kwamba hauna management ambayo umekuandalia vitu vya kufanya. Kwa mfano wao ndio wanahusika kila kitu, kufanya video, audio. Sasa kwa nini wewe usifanye kazi sasa kama una management au hauna management?
Mimi sina management ila sema tuna crew yangu ambayo nafanya nao kazi, labda kama tunashauriana kusapotiana kwa vitu viwili au vitatu. Yaani mimi siko kwenye management yoyote. So mimi ni msanii ambaye nafanya tu kazi na crew ambao labda nina kama washauri wasaidizi wangu, ndio hivyo. Yaani mimi ndio mkurugenzi mwenyewe.
Pretty Kind, kuna issue hii ambayo inaendelea mitandaoni kwa kutumia page zako za Instagram ukiwa unapost kwamba unatarajiwa kuolewa. Nani anatarajia kukuoa?
Kwenye maisha wanasema kwamba hata Biblia inasema kwamba unatakiwa ongee vitu, unatakiwa ujitabirie vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo kwamba kali, yani kinywa chako unatakiwa kitabiri mambo ambayo ni mazuri. So nimejitabiria kwamba natarajia kuolewa kwa sababu mimi ni mwanamke, lazima niolewe niwe na familia.
Kuna mtu kajitokeza ambaye yuko tayari kukuoa?
Ah?
Kuna mtu kajitokeza ambaye yuko tayari kukuoa?
Mimi ni mwanamke, so lazima nitaolewa.
Au ndio ile issue ambayo inaendelea kwamba kwa sasa unataka kumng'oa Diamond Platnumz kumweka mikononi mwako?
Hapana, unajua nikwambie kitu, unajua kumpenda mtu au kuwa na feelings na mtu au kusema kwamba unampenda mtu fulani sio kitu kibaya, alafu sio kesi, umeelewa? Kile kitu kibaya ni kusema unamchukia mtu, labda una kitu naye, kitu fulani kibaya, lakini kusema kwamba labda mimi na feel fulani na feelings na mtu fulani sio kesi.
Kwa kwamba wewe una feeling na Diamond Platnumz na unampenda.
Sio kesi, nimeshakwambia sio kesi.
Pia umesema kwamba kuna mtu ambaye unahitaji kumng'oa kukalia yeye kiti chake pale.
Ni mtu gani? Kwa sababu Diamond najua yuko single.
Hapana, Diamond inasemekana kwamba yupo na Hamisa Mobeto. Je, utaweza hichi kimbembe?
Okay. Inasemekana lakini hajawahi kuongea. Mimi najua Diamond alikuwa na Zari the Boss Lady. Sijawahi kumsikia amesema kwamba yuko na Hamisa. Zaidi ya kwamba labda Hamisa anamfanya tu interview anajaribu. Unajua nakwambia kitu? Unakuta kuna mwanamke fulani hivi anatengeneza mazingira fulani ya kuonekana yuko na mwanaume. Unajua Diamond hajawahi kutamka kama yuko na Hamisa Mobeto. Zaidi ya kuwa kwamba ina kwamba yani kwanza kaachana na Zari. Zari ndio alisema kwamba kamwacha Diamond, unaona? Lakini Diamond mpaka sasa hivi hakuna interview ambayo alishawahi kuongea kama kaachana na Zari. Unaona? Yaani ukifuatilia interview zake zote hakuna siku ambayo kasema kwamba yuko na Zari au labda na mahusiano mapya yuko na Hamisa. Japo Hamisa anatengeneza mazingira fulani yaonekane kwamba yuko naye, unaona? Lakini Diamond yaani hajawahi kuongea. Japo kuna clip ambazo zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii labda hapo kuna nani fulani hivi niliona hapo sijui beach sio, lakini Diamond hajawahi kuongea. Labda zile clip ambazo alizipost kwenye status yake ya Instagram kama zilitrend sana. Lakini Diamond hajawahi kuongea kwamba yuko na.
Pia umeongea kwamba Diamond inaonekana kwamba anakupenda. Je, ushakukaa naye au mna mahusiano ambao kusema kwamba Diamond anakupenda?
Unajua nikwambia kitu, tumeumbiwa upendo. Sidhani kama anaweza akawa ananichukia, hapana, kwa sababu yule ni binadamu, mimi ni binadamu. Hata kama wewe pia nikuuliza kwamba huwezi kusema unamchukia Pretty Kind, unaona? Tumeumbiwa upendo kwa sababu tayari alituumba tutengenezea mazingira ambayo ni upendo, tupendane. Unaona? So hawezi kusema kama sisi kama ananichukia mimi namchukia, hapana. Yeye ni binadamu, kwa nini nimchukie? Au yeye kwa nini anichukie?
Lakini pale kuna Mama Dangote mzee wa makofi, je, utawezana naye?
Unajua
Maana Hamisa tu hivi juzi juzi ametoka kupiga makofi baada ya kuingia kwenye nyumba ya Diamond Platnumz na mama yake Diamond. Je, wewe unafikiri utaruhusiwa kuingia?
unajua tuongelee kwa swala ile ni yani ni family, unajua masuala yanapotokea family, unajua mimi siwezi kusema kwamba labda nishie ku communicate na Diamond, no. Unajua unapokuwa na yani kuonyesha feelings, yani sio kwamba ni kitu ambacho ni kibaya au labda kwamba kusema labda namkubali mtu fulani, unaona, ni kwamba labda ni dhambi, hapana, sio dhambi. Na kitu kingine kwamba labda sijui kapiga makofi, inaweza ikawa kwa sababu ni maisha yao wanavyoishi, we never know, hatujui kinachoendelea kitu gani. Lakini kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye baadhi ya familia. Unajua kufanya familia isiwe na amani kwa sababu yako ni kitu ambacho ni kibaya sana. Unajua kwa sababu gani?
Sababu tunaona familia inakosa amani. Zari alikuwepo ni mwanamke fulani hivi, alikuwa yuko public sana na Diamond, unaona. So imetokea kama vile mkongamano tu fulani umeingia, unaona. Ile kwanza ni kitu ambacho ni kibaya. Unajua unapokuwa unafanya jambo kwa leo, usifikiri kwamba kesho yake utakuwa na mwisho mzuri, unaona. Unapokuwa unamfanyia mtu nafsi yake inasononeka, inaumia, inasikitika, yani anaumia kwa sababu yako. Yaani unapoteza furaha, lakini mwisho wa siku mwenzio anapokuwa ananung'unika, yani kesho hutakuwa mzuri. Japo sasa unaweza kuona kama vile unanufaika na kitu fulani, lakini mwisho wa siku huwa kuna vitu ambavyo ni vibaya. So ukisema kwamba Hamisa ni mwanamke wa Diamond, mimi sijawahi kusikia Diamond kaongea kwamba yuko na Hamisa.
Pia kuna kauli yako umesema kwamba utatumia tekniki mbadala kumkamata Diamond na kumweka mikononi. Watanzania wataka kujua ni tekniki gani ambayo utakayotumia ili kumnasa Diamond.
Ah, yani kiukweli vitu vingine bwana.
Unaweza ukatuambia tu tekniki gani ambayo unaweza ukaitumia, maana hii ni vita sasa. Vita kila mtu
Vita gani? Hapana vita yoyote. Nimekueleza kwamba hakuna vita yoyote. Kwa sababu gani? Mimi si kwamba yani huzuii kuonyesha feelings kwa mtu yoyote. Yani kwamba mimi namkubali mtu fulani, uko free kwa sababu kile kitu sio kwamba umefanya kitu ambacho ni kibaya, unaona? Na sio vizuri tu pia una chuki na mtu pasipokuwa na sababu. Lakini sasa kusema mimi namkubali mtu fulani sio dhambi.
Wewe umesema unampenda na utatumia tekniki ya kumkamata.
Yes, nampenda kila mimi nampenda na wewe pia nakupenda. Yaani kwamba tumeumbiwa upendo.
Kwa upendo wako wewe wa Diamond upoje yani kwa Diamond? Maana umesema kuna mtu utamuoa pale kwenye kiti afu utakaa wewe.
Unajua ukiongelea masuala la upendo, kwamba upendo, unajua nadhani nitarudia vile vile swali lako, yani lile lako. Sababu gani tumeumbiwa upendo tayari. Kuna upendo. Yaani upendo ni kitu ambacho kipo. Unaona? Sababu ndio yani tumeumbiwa tu upendo kusema kweli.
Pia umeongea kauli kwamba hata kama nani Zari kaachwa ana watoto wawili. Kwa hiyo hata Hamisa ameachwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo na hata wewe una kizazi. Kwa hiyo umejiandaa kumzalia mtoto Diamond?
Vitu vingine.
Uko tayari kumzalia Diamond mtoto wa nne?
Hauna swali jingine please.
Hamna, maana hizo ndo kauli ambazo umeziongea, na pia umesema kwamba karibuni utaolewa na Diamond. Ametoa kauli kwamba mwaka huu ataoa. Sasa hatujui ataoa nani au ndo wewe?
Jamani, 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 jamani. Mimi niliandika nitaolewa kwa sababu swala la kuolewa huwezi kusema utaolewa na mtu fulani. Anaipanga ni Mwenyezi Mungu. Unajua? Japo tunatamani uolewe na mtu fulani lakini Mwenyezi Mungu anakupangia mtu wako. Unaona? Naweza kusema nataka niolewe na wewe lakini kumbe ukawe sio mwanaume wangu wa maisha yangu. Labda kuna mtu fulani ambaye uko kwa ajili yangu, kwa sababu ni kila mtu ana mwanaume, yani ana mwanaume wake wa maisha yake na mwanaume wake, yani mwanamke wake wa maisha yake ambaye tayari Mungu kashamwandalia. Kwa hiyo sio kwamba nataka niolewe na mtu fulani. Mpango wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ikitokea Diamond akisema ataka kuoa wewe utakubali utakataa? Diamond ikitokea katangaza kwamba anataka kumuoa Pretty Kind utakubali utakataa?
Sasa unakataaje?
Kwa hiyo uko tayari wewe kuolewa na Diamond?
Wewe yani ungekuwa ungekataa, ungekuwa mwanamke sio ungeweza kukataa?
Inawezekana labda sio chaguo langu kuolewa.
Subiri kwanza, ina maana ungekuwa sasa ndo wewe, yani imagine sasa kwa kwenye kiatu changu, ungekataa?
Kwanza mimi siwezi kuwa wewe kwa sababu mimi mwanaume.
Ndio tunatolea mfano sasa, ungekuwa ungekataa?
Inategemeana na choice.
Basi na mimi nategemeana.
Kwa hiyo choice yako ni unakubali kuolewa na Diamond.
Inategemea na wakati gani na kipindi gani, inategemea na wakati na mazingira gani. Ni mwanaume, yes, ni mwanaume. Yule ni mwanaume, sawa. Yule Diamond ni mwanaume kwa sababu kuna vitu vingine nimeona kwenye mtandao watu wanakuuliza kwani umeongea hivyo, lakini kwambie yani waelewe kwamba ile sio dhambi, unaona? Ni mwanaume. He's a man, unaona? Yaani hakuna kitu chochote ambacho
Hivi nje ya kuongea kauli kwamba uko tayari kuolewa na Diamond, kuna mtu ambaye uko naye una mahusiano naye nje?
Sijasema niko tayari, nimesema ikitokea. Yaani
Sasa Diamond ndo katangaza kwamba anataka kukuoa.
katangaza, basi subiri atangaze.
Kwa kitangaza wewe fresh.
Subiri atangaze.
Kumbuka kuna vita zinaendelea hapa.
Vita gani?
Kuna Hamisa Mobeto, kuna Wema, kuna Zari, wote wanamgombania mtu mmoja. Na wewe pia umeongezeka.
Yaani kwanza,
Unafikiri kuna kitu gani hapa kitatokea kati?
yaani kiukweli kabisa mpenzi wa Mungu, naomba niongee kabisa ukweli kwa sababu hiki kitu huwa kinaishi, nitajibu, yani vinaishi. Unajua? Yaani mimi kwa kweli katika wanawake wote wanasibu ambaye namkubali ni Zari peke yake.
Kwa nini unamkubali Zari?
Yaani ni mwanamke fulani, yaani katika wanawake wake wote sio yake, yaani namkubali Zari kwa sababu gani? Mimi simkubali mtu tu kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, unaona? Kwamba kwa sababu labda nimkubali labda Hamisa, labda Wema, lakini mimi najua Wema yuko na Nasibu. Unaona? Labda kama nimkubali mtu fulani kwa sababu mimi nimkubali ni Zari. Zari ni mwanamke anajiheshimu. Zari ni mwanamke ambaye ni mchapakazi. Zari ni mwanamke ambaye ana sifa za kuitwa mke.
Sasa kama unamkubali Zari, kwa nini unataka kukaa kwenye kiti ambacho yeye alikuwa anakaa?
Babu we. So, nimesema sio dhambi, lakini nikwambie, nimesema sio dhambi kusema unaini kumpenda mtu, lakini mimi nimeongelea upande wangu. Katika wanawake wote ambao washakuwa nao, nimkubali sana ni Zari. Sijawahi kumkubali sio. Yaani mtu sijui kwanza, sielewi kwanza. Washukuru tu Mungu vigodoro vinasaidia sana na makeup, lakini hamna kitu pale. Yaani kiukweli mimi namkubali sana Zari. Sio sina, sikiliza.
Unataka kusema kwamba Hamisa anavaa vigodoro?
Mimi sina timu, umeelewa? Sina timu na sipendi mambo ya timu, lakini kwenye ukweli lazima tuongee ukweli, sawa? Namkubali sana Zari, sio kwa sababu ya pesa labda vitu fulani, hapana. Zari ni mwanamke fulani anakufanya, yani anakufanya yeye mwenyewe binafsi unapata nguvu ya kuweza kustrong. Unajua kuna mtu fulani hivi kumtazama hapa profile yake labda background yake na kufanya unapata nguvu za kuweza kustrong. Unajua ni mwanamke ambaye anajielewa. Akisimama kesho na kesho kutwa pale, unaona kwamba Zari ni mwanamke fulani ambaye ana vitu vinakushawishi. Tofauti na nani yule, si nani umemsema?
Hamisa Mobeto.
Tofauti, yani unajua kuna kutumia nguvu sana, nguvu kubwa ambayo ufikie kitu fulani. Unajua yani kwenye swala la kusema muonekano, appearance, tushukuru tu Mwenyezi Mungu, hizi nini vigodoro vinasaidia sana watoto wa kike siku hizi na vi makeup. Yani kiukweli, yani si mtu tunaongea ukweli.
Kwa unasema issue ya vigodoro, nani anavaa vigodoro?
Wanavaa vigodoro kwa sababu ukimwona face to face jinsi anavyokuwa anaonekana appearance yake, jinsi unaona zile shape. They are not, yani hawaonekani kivile, unajua? Mimi najiamini kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye mimi najiamini.
Kwa unataka kusema wewe katika maisha yako hujawahi kuvaa vigodoro?
Hapana, siwezi kuvaa kigodoro kwa sababu mimi kwanza mwili wangu tu mwenyewe, mimi ni Msukuma. Wasukuma tuna miili ambayo ni mizuri, unajua? Najiamini jinsi ambavyo nilivyo, sina haja ya kuongeza vitu vingine. Kwani nivae vitu fake? No. Even makeup yenyewe unaona sio kwamba nini sana wa makeup. Sio hivyo yani, maisha yangu mimi naishi real life, si fake life.
Tukiachana na issue nyingine hizi ambazo zote zinaendelea, hivi toka uanze kufanya mziki na movie, ni mafanikio gani ambayo umeyapata?
Kwa sababu siwezi kusema kama nilipata mafanikio makubwa sana. Niliachia nyimbo yangu last year, lakini nilipata matatizo. Unajua changamoto zimekuwa ni nyingi na naona kama unapata changamoto ambazo ni nyingi lakini kuna mafanikio mbeleni. Yaani vitu vimekuwa ni vingi sana, unaona? Nimeanza muziki tu, nimetoa nyimbo yangu, yaani vitu vimekuwa vingi, matatizo, changamoto. Unaona kwamba yani kuna watu ambao wanataka wakurudishe nyuma, unaona? Hawataki kukubali kukupa support. Wanataka wakubinye yenyewe uonekane tu kwamba huwezi kufikia sehemu fulani ili basi tu usifanikiwe. Mimi naamini kwamba nitafika tu kwa sababu huu ni mwanzo ambao nimeanza, japo ni mwanzo ambao una changamoto nyingi nimekutana nazo, lakini naamini kwamba mwishoni kwangu ni kuzuri. Siwezi kukata tamaa. Bado naendelea kuandaa kazi zangu ambazo zinakuja hivi karibuni zitatoka, kwa sababu nafanya, yani napata akili ya kuweza kusema okay, kumbe inakuwa hivi, unaona? Kumbe inakuwa hivi, industry iko hivi. Kwa hiyo najipanga vizuri zaidi ili niweze kukabiliana vizuri na changamoto ambazo nakutana nazo kila siku. So naamini kwamba nitafika tu mbali zaidi. Japo sasa hivi siwezi kusema nimepata nini faida yoyote na sanaa, hapana. Bado sanaa haijanilipa, bado sana. Hata robo bado sijanufaika na sanaa, bado sana.
Tukiachana na issue nzima pia kuhusu mziki wako, mahusiano ya wasanii kwa nini waga hayadumu? Utakuta na kipindi kifupi afu wanaachana. Hivi zinakuwaga ni kiki au ni kitu gani ambacho kinawakamisha katika mahusiano yao?
Ya swala kwamba mahusiano ya wasanii wadumu, unajua kwa sababu gani? Kuna kitu nilikiona na hili juzi dada yake na Diamond aliongea. Nahisi kwenye comment zao alikuwa anabishana na Wema Sepetu. Unajua kuna kitu ambacho nakuta mtu anampenda kwa sababu ya ustar. Unaona? Mtu anaingia kwenye mahusiano kwa sababu labda mtu fulani ni superstar, anataka labda kiki, anataka ile jina, lakini unakuta hajampenda toka moyoni. Kwa hiyo wanapokaa kwenye ndoa, ile ndoa haiwezi kudumu kwa sababu unakuta wao kwa wao hawajapendana, unaona? Labda mwanamke kafuata kitu fulani kwa mwanaume, unaona? Iza mwanaume kafuata kitu fulani kwa mwanamke. So ile ndoa inakuta hawadumu kwa sababu tu walitamaniana, hawakuweza kupendana, unaona? Watu wanaopendana wanakaa na wanadumu. Mbona kuna watu ambao wameoana na wamedumu? Wapo kabisa walioana na mpaka sasa hizi wanaishi pamoja. Lakini wengi ni tamaa. Unakuta ndio maana unakuta labda ndoa zetu za kule nje wasanii wengi wanaoa na wanadumu na familia zao, lakini kwa hapa Tanzania bado sana.
Naitwa Snura Mushi, wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe, nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo, yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.